Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amewataka walimu mkoani humo kutumia fursa ya kutafuta mikopo katika taasisi rasmi za kifedha ili kuachana na mikopo yenye masharti magumu maarufu kama kausha damu kutoka katika taasisi zisizo rasmi za kifedha. RC Sendiga ametoa wito huo wakati akifungua warsha ya walimu special iliyohusisha walimu zaidi ya 200 wa shule za msingi na sekondari kwa lengo la kuwawezesha na kuwainua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuwapa fursa za mikopo kwa ajili ya biashara, kilimo pamoja na ada iliyoandaliwa na benki ya NMB.
Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumeona mara kadhaa amekuwa akikutana na taasisi za kifedha, lakini tumemuona mara kadhaa akikutana na uongozi wa benki NMB Tanzania. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba Watanzania waliokuwa wengi wanajumuishwa katika mfumo huu rasmi wa kifedha ili waweze kupata manufaa makubwa, kuinua vipato vyao, lakini pia kuinua hali zao kwa jumla, amekuwa akiunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na benki ya NMB. Nami pia naomba nitoe rai kwa mabenki mengine na taasisi zingine za kifedha waone kwamba kuna sababu kubwa sana ya kuweza kutengeneza mipango, mikakati mizuri ya kutoa mikopo ambayo inakuwa na unafuu, lakini pia kuongeza elimu ya namna gani ambavyo huduma hizi za kifedha zinafanya kazi bora kwa wananchi, kwa manufaa ya wananchi na nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kuweka nguvu zaidi kwenye maeneo ya pembezoni, vijijini, ambako wananchi wengi kule hawana elimu kubwa kuhusiana na habari ya huduma za kifedha. Lakini kwenye eneo hilo la mikopo, ndugu zangu walimu, tunafahamu na tumekuwa tukiambiwa kila wakati, na sio kwamba hatuelewi, tunaelewa. Mikopo rasmi, fedha rasmi zinapatikana kwenye taasisi za fedha rasmi. Tuache tabia ya kwenda kukopa kopa mikopo ya kausha damu. Eneo kubwa sana ambalo limeathirika na mikopo hii ni kada ya elimu na afya. Kada ya elimu na afya. Mimi na barua zaidi ya 3 pale ofisini. Sasa kila nikizisoma nawaza nianzie wapi kwenda kuwasaidia hao walioweka wao wenyewe bondi kadi zao za benki. Lakini naomba niwaambie kwa karne hii na kwa miaka hii, kwa taaluma hii tulionayo na kwa maboresho ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyafanya katika sekta ya elimu, kwa kuboresha fedha, kuboresha pakeji zetu, miaka 10, 15 nyuma hali haikuwa kama ilivyo sasa. Hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tuache haya mambo yanatufedhehesha, lakini pia yanafedhehesha taaluma. Barua inakuja pale, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, saidia wananchi wako, watumishi wanateseka sana, wanakopeshwa fedha, wanateseka, wanadhalilishwa, wamepeleka. Jamani, hivi wale watu wanaotoa mikopo ya kausha damu wanawafuata majumbani? Si mnakwenda nyinyi wenyewe? Sasa mkisha kwenda kule, mkishatendwa, mkuu wa mkoa anaenda kufanya nini kule? Mimi kule nafuata nini? Na kwenye hili ningependa tu niwaambie kwamba hivi vidole vya mikono hapa havilingani, si ndivyo? Hata sisi hatuwezi kulingana kwa maisha yetu. Kila mmoja anatakiwa kwa imani yake aishi kwa kuridhika na hali yake. Lakini nyinyi walimu ndio mmetufundisha sisi kujipanga na kutengeneza mipango. Mambo ya ajabu sana. Hivi si nyinyi ndio mmetufundisha kutengeneza mipango kazi, au sio nyinyi? Ni nyinyi ambao mko ndani? Hebu nyosha mkono kama wewe ndio ulinifundisha mimi kutengeneza mpango kazi. Si ni wewe? Umenifundisha kutengeneza mpango kazi wa kazi zangu. Umenifundisha kutengeneza mpango kazi wa maisha yangu. Umenifundisha kutengeneza mpango kazi wa matumizi. Si ni wewe? Au sio wewe jamani? Weka mkono juu tena nikuone kama ndio. Maana kama sio wewe tulia. Utakuwa tayari kadi yako ushapeleka kule. Si ni wewe? Sasa wewe mwenyewe unashindwaje kujitengenezea mpango kazi wa ile fedha yako unayopata? Jamani, amoni kwamba tunateseka.
Unateseka, unadhalilika, hupumui, hupati afya, ndoa zinayumba, kisa kausha damu. Kuna mkopo mwingine nimetajiwa juzi hapa, jina lake hata kuutaja hapa naona fezea, maana hapa mbele kuna kamera. Hawa watoto na hawa hawanaga dogo hawa. Naogopa hata kutaja jina la mkopo mwingine. Mtu akinifuata pembeni nitakuja kukunong'oneza.
Naitwa Mwalimu Salia Mrema, mwalimu mkuu shule ya msingi Olasiti. Asilimia kubwa watumishi ni waathirika wa hii mikopo, kwa sababu mimi naweza nikasema kulingana na kile ambacho asilimia kubwa watumishi wanapata. Ukiangalia kiwango cha mshahara ni kidogo, kwa hiyo wakati mwingine mtu anajaribu kutafuta nafasi nyingine au sehemu nyingine kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo unakuta inapelekea asilimia kubwa ya watumishi kwenda kukopa katika taasisi nyingine ambazo mikopo yake naweza nikasema sio rafiki kwa watumishi. Ni changamoto za maisha. Unaweza kukuta mtu ana mkopo tayari ameshachukua benki, lakini kwa sababu bado haujakidhi mahitaji, anaamua kwenda kwenye taasisi nyingine ambazo si rasmi, na wakati mwingine unakuta zina riba kubwa, zinaumiza watumishi, lakini lengo ni kwa ajili ya yeye kujipatia kile anachoona kinaweza kukidhi mahitaji yake. Ningependa kushauri hizi taasisi za kibenki zijaribu kuangalia kwa jicho la pili zaidi kwa habari ya watumishi. Wangeweza kupunguza basi angalau riba za mikopo wanayotoa. Hii ingemsaidia mtumishi kwamba mtumishi anapoenda kukopa benki ya NMB au benki nyingine yoyote, akikuta kule riba iko chini, hawezi kwenda kwenye branch nyingine ambazo zinatoa mikopo ambayo unakuta mikopo ile bado inaendelea kumuumiza mtumishi. Kwamba unakuta watumishi wanaenda kule si kwa kupenda, ila kulingana na changamoto zilizopo kwenye maisha, lakini pia kipato anachopata kidogo. Unakuta ana mkopo benki, lakini bado anaenda kuongezea upande mwingine wa pili ambao hii inakuwa ni kama kumuumiza.
Naitwa Mwalimu Noel Daniel Mollel, ni mkuu wa shule ya sekondari Magara. Kweli mikopo hii imekuwa ni changamoto sana, hasa kwetu sisi walimu. Maana kama alivyosema mkuu wa mkoa, kuna walimu wanaacha mpaka kadi kwa hao watu, which means hata mshahara ukiingia, yule mtu ndiye anachukua kwanza, akuachie wewe hicho atakachokiacha, ndio ukachukue kutoka kwake. Ni changamoto. Imekuwa na changamoto nyingi, hata utendaji wa kazi wa mwalimu unakuwa ni changamoto. So kama mtu anafanya kazi halafu hana mshahara, amekopa, na inaweza inafika sehemu mwingine anakopa, anaenda anafanya kwenye vitu ambavyo havizalishi sasa hata hizo hela. Sababu taasisi hizo ambazo hazina rasmi hazitaki kujua kwamba mwalimu anaenda kufanyia nini fedha hizo. Lakini taasisi hizi rasmi kama NMB tulivyo hapa, ni lazima ueleze hiyo hela unaenda kufanyia nini, na kuna kiwango pia, hauwezi ukachukua mshahara wako wote, sababu kuna connection moja kwa moja na mwajiri kwa maana ya mkurugenzi.
Naitwa Mwalimu Yasinta Joseph Lohe, ni afisa elimu kata ya Magara katika halmashauri ya wilaya ya Babati. Kweli kuna mikopo ya aina nyingi, lakini kuna mikopo ya mtaani, kuna watu wanakopesha fedha kwa riba kubwa na vigezo vikubwa wanavyovizingatia ni wanataka mtu aache kadi pale na namba ya siri. Hiyo sasa inampelekea mtumishi kuwa mnyonge.
Kwa nini walimu ni wahanga wa hii mikopo umiza? Kwa nini hasa ni walimu?
Nafikiri ni kutokana na mshahara mdogo pia. Kipato kidogo hicho kinasababisha mpaka sasa unashindwa kutimiza majukumu yako.
Ningependa kuzungumzia kwa kifupi madhumuni ya kongamano hili. Kwa kutambua umuhimu na nafasi ya walimu kwa benki na taifa kwa ujumla, NMB imetenga siku maalum ya kuzungumza nao, kuzijadili fursa mbalimbali na kuwapa elimu ya fedha. Kwa kupitia kongamano hili pia NMB tunatumia kuwahabarisha walimu juu ya maendeleo ya benki pamoja na huduma mbalimbali zinazowahusu. Zaidi ya hayo, kwa kupitia mkutano huu tunategemea tutapata mrejesho na mawazo mbalimbali juu ya huduma zetu, mawazo ambayo yatatusaidia kuendelea kuboresha huduma zetu. Na tutaendelea kushirikiana na serikali yetu na kuhakikisha kwa pamoja tunasukuma mbele maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu na Watanzania kwa ujumla.